Kama unakumbuka kwenye harusi ya Jux, baada ya tu ya ile harusi kuisha, ile ya mwanzo kabisa ambayo ilifanyika nyumbani kwake hapa hapa Tanzania na kuhudhuriwa na mastaa mbalimbali, lakini kulikuwa na special invitees ambao walikwenda. Hawakwenda watu wote ama hawakwenda watu wengi ambao wamejaa na vitu vingine, kwa sababu ilikuwa ndoa tu ya kawaida kawaida ambayo wenyewe walipanga kuifunga. Lakini baadaye kukaibuka rumors kwamba Priscy ni mjamzito. Priscy ni mjamzito, watu wakaanza kwenda na story hiyo, Priscy ni mjamzito na vitu vingine kama hivyo. Lakini baadaye yameibuka mambo mengine sasa, wanasema kwamba mimba yenyewe Jux amepandikiza, ina maana zimechukuliwa mbegu za Jux zikawekwa kwenye mfuko wa Priscy ama zikaingizwa kwa Priscy ili aweze kushika ujauzito. Sasa watu tukawa tunajiuliza kwa nini apandikize, kwa sababu yeye ni mwanaume na kila mmoja anavyofahamu yeye ameamua kuoa na vitu vingine kama hivyo. So kwa nini ameamua kupandikiza mtoto ili hali kwamba ni mwanaume rijali na vitu vingine kama hivyo? Tukaona sio kesi, lakini tuache. Lakini bado hizi rumors zinaendelea kutawala kwenye mitandao ya kijamii kwamba mshikaji amepandikiza, lakini sijaona Priscy kama ni mjamzito. Labda sijui kuangalia ujauzito, lakini sijaona kama Priscy ni mjamzito, na ngoja tusubiri tuone kama ni kweli ni mjamzito. Tutaendelea kuzifuatilia hizi rumors, lakini zinazungumzwa sana na zinatia mashaka kwa sababu kijana kama Jux kuweza kupandikiza, sidhani kama ni jambo sahihi kwa kama haumwi chochote kwenye masuala ya uzazi sexual, haumwi, na kwa nini apandikize mtoto na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inafikirisha na lakini pia kulikuwa kuna rumors kipindi kile kwamba Jux na Vanessa pia walishindwa kupata mtoto na ndio sababu ya Vanessa kuondoka zake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana pia zikawa ni za kweli ama za uongo. Kwa hiyo tusubiri tuone kama kweli Priscy ana mimba, basi na tujue hiyo mimba ni kweli imepandikizwa au la. Una maoni gani? NTV.